Karibu, usisahau kusubscribe, gonga kengele, like, comment na share. Mungu akubariki. Mpendwa mtazamaji, nataka niongee nawe kidogo kuhusu neno la Mungu, na leo nataka niongee kuhusu eneo la furaha, na hii furaha zaidi ni kuelekea kwa Mungu. Ukisoma Zaburi ya 102 mlango wa 100 mstari wa pili, Mungu anasema mtumikieni Bwana kwa furaha. Alafu anasema njooni mbele zake kwa kuimba. Kwa unaweza ukaona furaha ni muhimu sana unapomtumikia Mungu, na ni jambo ambalo ninaamini linamfurahisha Mungu. Na tunafahamu pia kuna madhara ya kutomtumikia Mungu kwa furaha. Kwa mfano, ukiangalia katika Kumbukumbu la Torati, aliwaonya watu nyakati hizo. Kumbukumbu la Torati 28:47 na 40 hadi 48a inasema, kwa kuwa hukumtumikia Bwana Mungu wako kwa furaha na moyo wa kushukuru kwa ajili ya ule wingi wa vitu vyote. 48a inasema, kwa hiyo utawatumikia adui zako. Hii inatufundisha nini? Inatufundisha tunapoacha kumtumikia Mungu kwa furaha, au ile furaha ya kumtumikia Mungu inapoondoka, inakuwa kama ni wajibu. Ni rahisi sana kuanza kuingia katika utumwa kwa roho ngeni, kwa sababu umeacha kumtumikia Mungu kwa furaha. Kwa hiyo inatupa tahadhari, unaweza ukajikuta unaanza kumtumikia adui kwa sababu huna furaha katika kumtumikia Mungu. Furaha au passion ni muhimu sana katika kumtumikia Mungu, kwa sababu tunajua kuna upinzani wa adui na hafurahi kuona tunamtumikia Mungu. Kwa hiyo nataka tu nikutie moyo mtumishi wa Mungu au Mkristo mwenzangu, unapoendelea kuwa na Mungu, hakikisha furaha yako iko kwa Mungu. Hata tunapokwenda kupata vitu vya Mungu, kwa mfano maji kwenye Biblia ni mfano wa neno la Mungu. Anasema katika Isaya 12:3, anasema basi kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu. Mimi siamini alikuwa ni maji hasa, kuna visima vinaitwa wokovu, lakini ninaamini hapa ana maana ya kwamba tunaweza tukalipata pia neno la Mungu, maana neno la Mungu ni mfano wa maji, na pia lile maji ile yanasafisha na pia yanaponya na pia yanahifadhi. Kwa hiyo utaona ya kwamba maji yanaleta uhai, yanaponya, yanasafisha. Tunapopata vitu hivyo pia tunahitaji kupata kwa furaha. Ukiangalia pia eneo lingine, hata eneo la kumtolea Mungu, ukisoma Korinto wa pili 9:7 inasema kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoae kwa moyo wa ukunjufu. Kwa hiyo utaona hapa, mpendwa mtazamaji, ya kwamba Mungu hata kwenye kumtolea anataka tutoe kwa furaha, si kwa lazima wala si kwa huzuni wala si kwa manunguniko, lakini kwa moyo wa furaha. Kwa hiyo furaha ni kitu muhimu sana. Nilishawahi kutoa pia somo lingine linalosema furaha ya Bwana ndiyo nguvu zetu. Tukasema pia ni muhimu sana kudumu katika furaha ya Mungu, kwa sababu ndimo nguvu yetu ilimo. Na zaidi ya hapo, mahali pengine anasema moyo wenye furaha ni dawa njema, ni kama dawa ukiwa na moyo wa furaha. Kwa hiyo inaponya mwili wako, na pia Mungu anafurahia unapomtumikia kwa moyo wa furaha, unapotoa kwa moyo wa furaha, na vitu vyote hivi vinamgusa Mungu. Asante.